Umaskini na utajiri vyote vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Wapo binadamu ambao walizaliwa waje kumiliki utajiri, lakini wapo binadamu ambao walizaliwa waje kuwa maskini. Vipo viashiria mbalimbali ambavyo ukiviona katika maisha yako unaweza ukajua wewe ni mwanadamu ambaye ulizaliwa ili uje kuwa tajiri, au wewe ni mwanadamu ambaye ulizaliwa ili uje kuwa maskini. Pamoja na kuwa baadhi ya binadamu lazima watakuwa maskini na baadhi ya binadamu lazima watakuwa matajiri. Uchaguzi wa yote hayo hautokani na mpango wa Mwenyezi Mungu, bali uchaguzi wa yote upo katika mikono yako. Yani Mwenyezi Mungu ameumba umaskini na utajiri, lakini bado amekupa uhuru wa kuchagua uwe tajiri ama uwe maskini. Vipo viashiria mbalimbali ambavyo ukiviona katika maisha yako unaweza kujua ikiwa wewe ni mwanadamu ambaye utafanikiwa ama wewe ni mwanadamu ambaye hauwezi kufanikiwa. Kwa sababu hiyo, ndani ya video hii nitakwenda kukwambia dalili 5 ambazo ukiziona katika maisha yako basi ujue wewe ni moja kati ya wanadamu ambao walizaliwa ili wawe maskini, kamwe hautaweza kufanikiwa. Kama nawe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni dalili 5 ambazo ukiziona katika maisha yako ujue ulizaliwa ili uje kuwa maskini katika uso wa dunia. Namba 1, wewe ni mwanadamu ambaye unaishi bila kuwa na malengo yoyote katika maisha yako. Wapo binadamu wengi ambao wanaamini watafanikiwa siku moja, lakini ukiwauliza wana malengo gani, hawana malengo. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, hakuna mafanikio ya bahati mbaya. Yaani uamini tu utafanikiwa hali ya kuwa hauna malengo yoyote ambayo unatamani kuyafikia katika maisha yako. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, ili ufanikiwe katika maisha yako lazima ujiwekee malengo, na kila baada ya muda fulani uwe unajipima, je, umeyatimiza malengo yako kwa asilimia ngapi? Kwani hata mafanikio hupimwa kwa kupitia malengo ambayo mwanadamu amejiwekea. Asilimia kubwa ya wanadamu ambao hawawezi kufanikiwa katika maisha yao wanaishi bila kuwa na malengo yoyote ambayo wanatamani kuyafikia. Kama nawe ni miongoni mwa binadamu wa kundi hili, amini usiamini, hautaweza kufanikiwa kwa sababu mafanikio yako yatabaki kuwa ndoto kama ile ambayo huwa unaiota ukiwa umelala. Hayatokuwa ndoto ambayo ni ndoto ya maisha, yani ndoto ambayo unaipambania kwa jitihada kubwa ili ukaitimize. Ninakushauri, kama wewe ni moja kati ya binadamu wa kundi hili, badilika ili ukawe miongoni mwa wanadamu wenye mafanikio katika maisha yao. Namba 2, wewe ni mwanadamu uliyekata tamaa. Moja kati ya mambo ambayo lazima tuyakubali na kuyaweka akilini, safari ya mafanikio ni ndefu, ina vikwazo vya kila aina. Kuna wakati ambao utapita katika mabonde, kuna wakati ambao lazima utapita katika milima, na kuna wakati ambao lazima utapita katika mvua, baridi, joto. Kila hali lazima utaipitia. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Wapo binadamu mbalimbali ambao kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia katika safari yao ya maisha huwa wanajikuta wamekata tamaa. Kama utakuwa miongoni mwa wanadamu ambao wamekata tamaa, yani wanahisi hawawezi kuendelea tena kwa sababu ya changamoto na magumu mbalimbali ambayo wameyapitia katika maisha yao, basi ujue nawe ni moja kati ya wanadamu ambao hawawezi kufanikiwa, kwani mafanikio ya kweli yanahitaji uvumilivu. Hakuna mwanadamu aliyefanikiwa kwa kupambana mara moja njia zikajionesha, bali kuna wakati ambao alianguka akainuka tena, akaanguka akainuka tena. Hebu fikiria kuhusiana na mwanadamu ambaye aligundua taa ambazo tunazitumia katika majumba yetu. Inasemekana alikosea zaidi ya mara 1000.
Na mara zote alikuwa anafeli, lakini hakuwahi kukata tamaa hata siku moja mpaka lengo lake lilipotimia. Ninakushauri kama nawe ni moja kati ya wanadamu ambao hawataki kufa wakiwa maskini, hakikisha haukati tamaa. Haijalishi magumu yanakuja kwa kiwango gani katika maisha yako. Magumu yote ambayo yanakuja, Mwenyezi Mungu ameyaleta kwa sababu anajua lazima utayashinda. Namba 3, wewe ni mwanadamu usiyekuwa na mwendelezo wa vitu mbalimbali ambavyo unavifanya katika maisha yako. Siri mojawapo ambayo natamani kila mwanadamu anayetamani kufanikiwa aweze kuifahamu ni kuwa hakuna mafanikio bila mwendelezo, na maanisha consistency. Kila mwanadamu ambaye amefanikiwa katika jambo fulani lazima alikuwa na mwendelezo, bila kujali alipitia changamoto kwa kiwango gani katika kile ambacho anakifanya. Mwendelezo ni moja kati ya kanuni mojawapo ya mafanikio. Unapokuwa mwanadamu ambaye unafungua biashara, unaifanya kwa miezi mitatu, unahisi hailipi, unaachana nayo na kwenda kuanzisha kitu kingine, lakini pia kitu hicho unakifanya kwa muda mfupi, baadaye unaachana nacho na kwenda kuanzisha kitu kingine. Huenda ukawa miongoni mwa wanadamu ambao hawawezi kufanikiwa katika maisha yao, kwa sababu kama usipokuwa na mwendelezo katika kitu kimoja, yani kuwekeza taaluma yako, nguvu zako, jitihada zako katika kitu kimoja, niamini mimi, hautaweza kufanikiwa, kwa sababu mafanikio ya kweli yanatokana na experience ambayo utaipata kwa muda mrefu pale utakapowekeza muda wako katika kufanya kitu kimoja kwa muda mrefu. Inawezekana mara nyingi unaacha kufanya kitu kwa sababu bado haujajua kitu hicho kinafanywa vipi kwa ufasaha. Hivyo utajikuta ni mtu ambaye una idea mbalimbali, lakini kamwe hautakuwa mbobevu katika kitu fulani. Ninakushauri kama umeamua kufanya biashara, jua kuwa hakuna biashara isiyokuwa na changamoto, lakini mwanzo huwa unakuwa mgumu. Kuwa na consistency katika kile ambacho unakifanya, nawe utakuwa miongoni mwa binadamu wenye mafanikio katika hii dunia. Namba 4, kama wewe ni mwanadamu ambaye unahisi ulizaliwa ili uje kuwa maskini katika uso wa dunia. Unajua, moja kati ya siri ambazo binadamu wengi hawazijui ni kuwa vile mwanadamu anavyojiona kwa ndani ndivyo alivyo. Kama wewe ni mwanadamu ambaye unapofumba macho yako na ukajiuliza mimi ni nani, unaanza kupata imagination kuwa wewe ni maskini ambaye ulikuja duniani ili kusindikiza maisha ya watu wengine, niamini mimi, hautafanikiwa kwa sababu maisha yako yatakuwa ya viwango vya chini. Lakini kama wewe ni mwanadamu ambaye unaamini ulizaliwa ili uje kufanikiwa, lazima tu utakuja kufanikiwa, kwa sababu hata matendo yako yataendana na vile ambavyo unajiona ndani. Namna yako ya kufikiria lazima itaendana na vile ambavyo unajiona ndani. Lakini kama wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wanaamini walizaliwa ili waje kuwa maskini, namna yako ya kufikiria itakuwa ni ya maskini. Lifestyle yako kiujumla pia itakuwa ni ya kimaskini. Hautaweza kufanya chochote ambacho kitakuletea mafanikio katika maisha yako, na mara nyingi utakapowaona watu wengine wamefanikiwa, utaamini hao ni watu ambao Mwenyezi Mungu aliwabariki, yani walikuja duniani ili waje kufanikiwa, alafu wewe unawasindikiza. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, kama unataka kuwa miongoni mwa binadamu waliofanikiwa katika hii dunia, anza kujiona kama watu waliokuja duniani kwa ajili ya kuja kufanikiwa. Ikatae roho ya umaskini ambayo imekuvaa ndani yako. Hakikisha unakuwa mwanadamu ambaye unajitazama kama mtu mwenye ndoto kubwa. Waza kama wanavyowaza watu waliofanikiwa. Utajikuta hata lifestyle yako pia inafanana nao. Utajituma na imani yako itakwenda kudhihirisha kile ambacho kipo ndani yako katika maisha halisi. Namba 5, wewe ni mwanadamu ambaye unaishi katika uso wa dunia bila kulijua kusudio ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka ndani yako. Miongoni mwa makosa makubwa ambayo binadamu wengi huyafanya katika maisha yao ni kutojua kusudi ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka ndani yao. Mafanikio ya kweli yapo katika kusudi ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka ndani yako. Kama Mwenyezi Mungu alikuleta duniani ili uje kufanya kitu fulani, alafu Usipofanya kitu hicho, amini usiamini, hautaweza kufanikiwa. Lakini kama Mwenyezi Mungu alikuleta duniani ili uje kuwa mfanyabiashara, utakapofanya biashara utapata mafanikio makubwa kuliko binadamu wengine. Hivyo ninakusihi, kama wewe ni moja kati ya wanadamu ambao hawatamani kufa wakiwa masikini, fikiria wewe ni nani, ulikuja duniani kufanya nini, na namna mojawapo ya kujua ni kusudi gani ambalo Mwenyezi Mungu aliliweka ndani yako ni pale ambapo utakuwa ukifanya kitu fulani unajisikia amani na raha kufanya kitu hicho, hata kama bado kitu hicho hakijaanza kukulipa. Hebu fikiria wewe ni nani, unadhani ni kusudi gani ambalo Mwenyezi Mungu aliliweka ndani yako, alafu ishi katika kusudi hilo, lazima utafanikiwa. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema, tukutane tena katika video ijayo.